Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia bwana. Tuko live, lengo ni nini? Ni kuleta mambo mazito kweli kweli, Mashujaa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Mambo ni mazito kweli kweli. Steven Mapunda Garincha, uko vyema?
Ya, mi niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo na haulalamiki.
Yes, niko vyede kabisa. Mungu ni mwema, silalamiki.
Okay.
Ya.
Bila shida wala shaka yoyote Godfrey, na wewe afya yako ni njema kweli kweli, pasio na shida wala shaka yeyote ile.
Mungu ni mwema. Ya, niko vizuri kabisa.
Okay.
Yes.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kama mko vizuri.
Yeah.
Bwana, mimi niwaambie tu kwamba tuko live hapa kutazama mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mashujaa kutokea pale Kigoma. Timu ya jeshi hii. Je, watakwenda kuistopisha pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama Yanga ilivyostopishwa kwenye haraka haraka za ubingwa na Dodoma Jiji? Yote yatakwenda kufahamika baada ya dakika 90 kutamatika. Nianze na wewe Steven Mapunda Garincha, nini hasa ambacho tunakitarajia kwenye dakika 90 za mchezo huu?
Of course ni kitu ambacho hakipingiki unapokwenda kuikutanisha Simba dhidi ya Mashujaa. Inaonekana kabisa kwamba Simba atakubali kuwa timu namba 1, baadaye Mashujaa atakuwa anafanya reaction baada ya kuona action kutoka kwa timu kubwa kama Simba Sports Club.
Okay.
Ni mechi ambayo itakuwa na pressure kubwa kwa upande wa Simba kuliko Mashujaa, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Mashujaa hayuko katika eneo salama sana.
Yeah.
Ana alama 26 akiwa yuko chini ya Pamba Jiji, akiwa yuko chini ya Dodoma Jiji. Na hata kama ikitokea ameweza kupata alama 3, anakusanya alama 29 ambazo hizo alama zinakwenda kumweka katika sehemu salama zaidi ya kubaki katika top 10.
Yeah.
Na kama unavyojua, kadiri unapokuwa unakaa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, basi unakuwa unajihakikishia kuweza kupata zile fedha mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo nafikiri Mashujaa yupo katika daraja ambalo la kuhakikisha kwamba anasalia ligi kuu, hiyo ndo target yake ya kwanza, lakini target ya pili kuhakikisha kuwa anabaki katika nafasi nzuri. Lakini pia kwa mwenendo wa mechi zilizosalia, kwa idadi ya mechi, maana kwamba ana mechi 8 mkononi, kama akiweza kucheza karata zake vizuri, akiweza kukusanya alama zake kwa usahihi, maana yake ni kwamba anaweza akabadilisha hata ile top list ya ligi ilivyo kwa sasa, akapanda katika nafasi za juu zaidi. Kwa hiyo yupo kwenye kampeni ya style hiyo, lakini anakwenda kukutana na mpinzani ambaye amekosa ubingwa kwa misimu 4 mfululizo.
Ndio.
Hajabeba kombe kubwa lolote ndani ya nchi zaidi ya kombe la Muungano, amelibeba mara mbili, kwa maana ya kwamba msimu wa 2023 2024 alibeba mbele ya Azam, alafu amekuja kubeba msimu wa 2025 2026 mbele ya Young African.
Sawa. Okay.
Katika maisha yake yote ya miaka hii minne hajabeba ubingwa wote ambao ni mkubwa, ikiwemo FA pamoja na ligi kuu, na hata kimataifa ameishia hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo anakwenda kukutana na timu ambayo yenye uchu mkubwa sana kuweza kufanya jambo kubwa zaidi, na yuko nyuma kwa alama 5 dhidi ya kinara wa msimamo ambapo anakusanya alama 49, ambapo alikuwa juu yake ana 54, wakati huo akiwa amepata taarifa njema ya mchezo ambao umemalizika wa mpinzani wake kupoteza dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo ina maana kwamba anazitafuta alama 3 ambazo akizipata anakuwa tayari ameshamsogelea kwa ukaribu zaidi kwa tofauti ya alama 2. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba kwa upande wa Simba, kwa mazingira na kwa mwenendo wa ligi inaonekana kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupata matokeo. Lakini kihistoria, Mashujaa anakuwa ni mtu ambaye ameweka alama mbaya sana dhidi ya Simba. Alimfanya Simba kuondoka katika mbio za kutwaa ubingwa wa kombe la FA, aliishia hatua ya robo finali. Lakini pia ukiangalia pia huko nyuma pia enzi ikiwa inaitwa Green Warriors, pia aliwahi kufanya maajabu hayo hayo ambayo aliweza kumfanya Simba asiweze kufika kwenye destination ya kuweza kupambania ubingwa. Kwa hiyo mara kadhaa Mashujaa amekuwa akileta upinzani mkubwa sana katika mazingira ambayo Simba anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo itakumbukwa kihistoria kwamba upande wa Simba watakuwa na tahadhari kubwa ambayo inaweza ikawafanya kwa waweze kuingia katika eneo la kiwanja wakiamini kwamba yaliwahi kutokea huko nyuma na sasa isije ikatokea tena, hatimaye kuweza kuleta madhara makubwa sana kwa upande wao na kuweza kuwafurahisha upande wa timu pinzani. Watakumbuka makosa ambayo waliweza kuyafanya na hatimaye waweze kurekebisha makosa yao.
Sawa bana, ni Steven Mapunda Garincha huyo akituelezea namna ambavyo tunazotarajia, namna ambavyo tunaziendea, namna ambavyo tutaziona 90 dakika kati ya Mashujaa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pressure juu juu namna hii kwa mashabiki. Siku hizi mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Bwana Godfrey, natamani pia nisikie na kwako pia ni tathmini fupi ya dakika 90 za mchezo huu wa leo.
Cisco, nimekuwa impressed sana na kiwango cha coach Steven Barker.
Naam.
Namna ya tunazungumzia player development.
Yes.
Ukiangalia sasa hivi kumekuwa na balance ya wanaoanza na wale wanaotokea bench.
Tokea bench. Okay.
Ilikuwa ni tatizo la muda mrefu sana kwa Simba, kwa wale wanaoanza wanakuwa na ubora wa hali ya juu kuliko wale wanaotokea bench. Na imeenda mwisho wa siku alivyokuja Steven Barker, unaona ameanza kubalance sasa. Ukiangalia mchezo wa juzi, Simba wametoka kushinda magoli mangapi? 4, si ndio? Katika hayo magoli 4 hakuwepo Lucien Deluk kabisa. Hakuwepo Elie Mpanzu kabisa. Aliingia kipindi cha pili Anicet Oura, si ndio? Ukiangalia Neo Maema hakuanza, si ndio? Sasa ndicho ambacho namaanisha. Yaani kunakuwa na wachezaji ambao wanaoanza wanakuwa na kiwango bora, lakini wanaoingia pia awalau wanakuwa hawatofautiani sana viwango vyao na wale ambao huwa wanaanza. Tunazungumzia regular starter. Ndio sehemu ambayo mimi binafsi nimekuwa impressed sana na namna ambavyo Steven Barker amekuwa na nini, amekuwa akiwapa nafasi wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini namna ambavyo anawaamini na kuwapa confidence, unaona kabisa sasa hivi anakuwa na uthubutu. Kwa mfano Bashir Kibaila juzi baada ya kutoka Clatous Chota Chama alihudumu kwenye eneo la namba 10.
Yeah.
Ni kijana mdogo sana ambaye ukiangalia kwa umri wake na kupewa nafasi kama ile na anaonyesha kitu, unarudisha sifa kwa coach Steven Barker.
Okay.
Ukiangalia Chasambi alikuwa ni mchezaji ambaye akipewa nafasi anakuwa na kitete, lakini bado kocha anaamini kwenye kiwango cha Chasambi kwa sababu kuna kipaji ndani yake. Sasa kile kipaji bila kupewa imani na bila kupewa nafasi, mwisho wa siku kipaji kinakuwa hamna kitu.
Hamna kitu, yes.
Kwa hiyo binafsi ndio sehemu ambayo ya kwanza ya kuweza kuanza kuizungumzia. Lakini pia nimekuwa pia impressed na namna Steven Barker anavyoshinda mechi zake.
Okay.
Ukiangalia Simba sasa hivi inafunga magoli katika sehemu zote. Simba wanakufunga kwa kupitia build up wakianzia nyuma. Simba wanaweza wakakufunga kwenye set pieces. Simba wanaweza wakakufunga kwenye transition, lakini Simba wanaweza wakakufunga katika maeneo mbalimbali ya uwanja ili mradi kushinda.
Yeah.
Cisco, Jose Mourinho alishawahi kuzungumza tena sio muda mrefu, ni juzi hapa alikuwa anaizungumzia Arsenal kwamba watu wanaikatia tamaa Arsenal na wakiclaim kwamba Arsenal haiwezi kushinda bila kuwa na magoli ya set pieces. Akazungumzia mshindi ni nani? Mshindi ni yule ambaye anatafuta namna tofauti tofauti ya kufanyaje ya kushinda. At the end of the day ameshinda au amefungwa, si ndio? Kwa hiyo naona ile courage ya coach Steven Barker.
Yeah.
Anaona kama timu isipokosa matokeo kwenye tunazungumzia kwenye play setting ama kwenye set play, manake atapata magoli kwenye set pieces.
Yeah.
Kama akikosa kwenye set pieces, manake atapata magoli kwenye transition. Akikosa maeneo hayo atapata magoli kwenye penalty, atapata magoli kwenye kona. Ndio sehemu ambazo timu ambayo ina quality ama ambayo ina uhitaji wa ubingwa inatakiwa ifanye hivyo. Ndio sehemu pekee ambayo unaona kabisa Simba imebadilika katika maeneo mengi sana ambayo Simba ilikuwa ina udhaifu. Kwanza kwenye transition, wao wakiwa wanashambulia then wakashambuliwa kwa shambulizi ya haraka, tunazungumzia kwenye counter pressing. Simba Sport Club walimekuwa na madhaifu kwa muda mrefu. Rejea kwenye mechi dhidi ya Petro Atletico de Luanda, walifungwa kwenye goli hilo. Rejea kwenye mechi zingine, kwenye mechi dhidi ya Stade Malien, mechi za kimataifa, kwenye mechi zingine, mechi ya Azam FC ile wametoka 2-2 ya ambayo alitoa sare nani, Zidane Sereri, si ndio?
Yes, yeah.
Lakini ukiona kwenye timu ya Simba sasa hivi, once Simba wanapolwa mpira, angalia namna ambavyo wana react kwa haraka kurudi kwenye umbo lao la kiulinzi. Niliona hiyo kwenye mechi dhidi ya Yanga, si ndio?
Naam.
Walipopoteza mpira, angalia reaction ambayo waliifanya, wakarudi kwenye compact 442 block, wakawafanya Young Africans waanze tena kutengeneza shambulizi upya, kitu ambacho binafsi sikuizoea Simba ikiwa katika shape ile, hasa pale ambapo inafanyiwa transition ama kipindi cha nini cha mpito. Kwenye mechi ya kesho, kama kilichotokea leo kwa Young Africans, ukiona wachezaji wenye uzoefu pale Dodoma Jiji, si ndio?
Yeah.
Tumezungumzia kuhusiana na Ambundo, si ndio? Yupo pale Mapinduzi Balama, Mashujaa. Ukizungumzia kuhusiana na nani na Waziri, yupo pale Lianga, si ndio?
Shemtembo.
Yupo pale Kibaya, si ndio?
Yes.
Ukizungumzia wachezaji wapo kina Olomi, yupo Onditi midfield, si ndio? Wapo wachezaji wengi ambao wanakupa, wapo kina Mpoki Mwakinyuke, yupo Ismaili Mgunda. Ni wachezaji ambao wameshacheza hizi mechi kwa muda mrefu na
Mrefu.
Na Ismaili Mgunda aliwahi kuadhibu pia Simba.
wazazi.
Na ana bahati hiyo kipindi akiwa anaitumikia, kama sikosei, kipindi anaitumikia Coastal Union aliwahi kuleta madhara misimu mitatu nyuma.
Okay. Yes.
Yeah.
Sasa ukiangalia hivyo manake unapata mechi ambayo inakupa quality ya game. Plus coach Julio Alberto Pereira tangu amekichukua kikosi cha Mashujaa, unajua ana rekodi, hajawahi kupoteza mchezo. Ana mechi 8, amesare michezo 7, ameshinda mchezo mmoja.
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 Yeye anakwambia mimi ni kocha bora. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya hapo Mashujaa ilikuwa inapoteza michezo, si ndio? Lakini once alivyoingia yeye, Mashujaa ilianza kwanza kwa kutoa sare nyingi, lakini watu wakaanza kuhoji kama wewe ni kocha bora, mbona ushindi unatoa sare?
Kabisa.
Lakini alikuja kuwajibu kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya TRA akashinda. TRA ni timu tunakubaliana timu ngumu, si ndio?
Yeah. Yes.
Ishakuwa timu ngumu kwa sasa.
Imeshakuwa timu ngumu kwa sasa, lakini wamefungwa na Mashujaa.
Yeah.
Sasa kama Mashujaa wameifunga TRA ambayo TRA ilitoka kutoka sare na Simba, manake kuna kale ka confidence unajua kwamba kama wewe ulitoka kutoka sare, of which kwenye football mimi huwa siamini sana, huwa naamini kwenye mpango kazi wa nini wa mwalimu na dakika 90 na mchezo husika, lakini nazungumzia ile confidence ya team, confidence ya benchi la ufundi plus Cisco kwenye hizi michezo za miwili za Simba na Yanga
Yes. Na mchezo husika. Yes.
Yeah.
kuna vitu vingi sana ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ya uwanja.
Ndani ya uwanja nini ambacho huwa kinatokea? Wachezaji automatically huwa wanapata motivation, naita self motivation, kwa sababu ndo platform pekee kwenye michezo za wao kuonekana. Yaani ni mchezo wa Simba, ni mchezo wa Yanga na walau kidogo mchezo wa Singida Black Stars na Azam FC.
Wa Yanga. Yes.
Lakini mechi ambazo zinatolewa macho ni michezo hizi ni miwili za Simba na Yanga na Yanga.
Na Yanga.
Hilo la kwanza. Lakini la pili ndo sehemu pekee ambapo ikitokea hizi mechi utasikia viongozi nje ya uwanja sasa wanatoka. Imewekwa milioni 200 timu ikishinda, imewekwa milioni 100 timu ikitoka nini? Ikitoka sare.
Ikipata sare, yes.
Manake kuna kuwa na vitu vingi ambavyo vinaanza sasa kutoa motisha ndani ya dakika 90 kuleta mchezo nini? Kuleta mchezo mgumu. Plus aina ya makocha. Julio Alberto Pereira anafahamu vizuri Simba.
Yeah.
Na ili yeye aendelee kusafisha jina lake, manake atataka kutoa game nzuri, kwa sababu hiyo iko wazi kwamba Julio Alberto Pereira ni mshabiki mnazi na mwanachama wa nini? Wa Simba,
Simba.
Wa Simba.
na ameshajitanabaisha mara zote wakati wowote.
Yeah.
Sasa ili tutengeneze ile professionalism, wewe ni mshabiki wa Simba, wewe ni mwanachama wa Simba, lakini once inapofika kwenye swala la kazi, wewe unafanya kazi yako as a coach, si ndio?
Sawa, yes.
Ndio.
Atahitaji kutoa game na kuanza kuapprove sasa wrong. Kwa mfano kama leo Dodoma Jiji wameshinda dhidi ya Young Africans ambao muda mrefu watu walikuwa wakiclaim kwamba Dodoma Jiji ni tawi la Yanga, si ndio? Lakini zile nonsense zote ambazo zilikuwa ama zile claims zote ambazo zilikuwa zinaonyeshwa kwamba Dodoma Jiji is always ni tawi la Yanga, leo nadhani zitakuwa zimekufa. Zile claim ambazo zilikuwa wanasema GSM ananunua mechi, obviously zitakuwa zimefanyaje? Zimekufa.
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 Natarajia pia kuona kesho zile claims ambazo tunazungumzia kwa Julio Alberto, manake tunafahamu Mashujaa na Simba haijawahi kuwa game nyepesi.
Nyepesi.
Yeah.
Yaani Mashujaa walishia kuifunga Simba magoli 3-2 pale Benjamin Mkapa wakati Mashujaa wakiwa championship, si ndio?
Yeah, ikiwa bado championship, yes.
Yes. Kwa hiyo nahitaji kuona, mimi huwa napenda sana kuangalia game ikiwa wazi. Kwa mfano game ya leo, yani Yanga imefungwa magoli 3-2. Unasifu reaction ya makochi, game management na quality ya wachezaji kutumia madhaifu ambayo yamepatikana kwenye dakika 90.
Sawa. Bana, Steven Mapunda Garincha, kwako mwalimu Steve Barker wa jina wako aingieje kwenye huu mchezo ili kurejesha labda tabasamu na kuendelea pia kuwapa wanasimba tumaini la ubingwa msimu huu?
Yeah, of course, mi naamini katika philosophy inayosema winning team never change, na katika hili ambalo Simba wameweza kuliendea kwa michezo miwili ambayo imeweza kuwapa matokeo, mbali ya kwamba Lucien Delorme hakuwepo kwenye kiwanja, mbali ya kwamba hakuwepo Shomari Kapombe, mbali ya kwamba mchezo mmoja hakuwepo Elie Mpanzu Kibisawala, lakini bado ninaamini kuna baadhi ya wachezaji watahitajika katika mchezo huu, kwa sababu ndio mchezo ambao unakwenda kuamua hatma ya kuweza kuleta ushindani wa hali ya juu kama watapata alama tatu. Na muamini kocha anaweza akaanza na Tanja Kasali kama golikipa, lakini pia namba 2 Duchu kwa maana ya kwamba ya utimamu aliokuwa nao, kwa sababu Shomari Kapombe ana majeraha na bado ripoti yake haijakaa sawa sawa.
Yeah.
Upande wa kushoto Nickson Kibabage, Mr. Kujitutumua, nafikiri ana nafasi ya kutosha kabisa. Ismail Tule, nitaamini zaidi mwalimu anaweza akamrudisha Lucien Delorme akicheza kama kitasa. Pale eneo la katikati Kagoma amekuwa na mwendelezo mzuri sana akisaidiana na Neo Maema, kwa maana kwamba Neo Maema amekuwa connector mzuri kufanya katika eneo la kuzuia kuelekea katika eneo la mbele, lakini wakati mwingine amekuwa akiwa na udanganyifu mwingi kutokea pembeni wakati akiwa anacheza kwa majukumu ya kuweza kuzuia katikati. Lakini pia ninaamini kuwa Libasse Gueye naye pia anaweza kaa sehemu ya kiwanja, wakati huo pia pembezoni akiwa anasaidiwa na Anicet Oura kama atakuwa kwenye utimamu wa kutosha kwenye kuanza game. Na pale juu kabisa ninaamini mwalimu anaweza akaamua kuweza kuanza na Suleiman Mwalimu, kwa maana kwamba amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kuweza kufunga, lakini pia kwenye mbio za kiatu pia amekuwa na tishio kubwa, kwa maana kwamba ana namba nzuri za kufunga. Wakati huo nyuma yake akiwa Clatous Chota Chama akiwa amekwenda kumaliza hiyo nafasi.
Haya bana, mambo ni mazito kweli kweli, na mimi sina la ziada. Tumezungumza dakika nyingi, tunasubiri tu 90 dakika zitakuja na majibu gani. Tutarejea tena hapa baada ya uchambuzi, lakini sisi tutakutangazia mechi hii live. Usiondoke, endelea kusalia hapo hapo. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Toshe kusema wailalika masalam.